Shetani anakuja kwa njia nyingi, kwa rangi nyingi, lakini simama kama hawa vijana watatu ambao walikataa kuinama juu ya sanamu. Maana Biblia inasema katika Ufunuo, waoga wote hawataenda mbinguni. Waoga wote hawataenda mbinguni. Wasioamini hawataenda mbinguni. Wazinzi hawataenda mbinguni. Wachawi hawataenda mbinguni. Halafu wanakuchukulia muda watu ambao hawataenda mbinguni, na wewe unakaa kuangalia hao. Eti mzinzi anakuchelewesha wewe. Binti umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unaanza kuchanachana mamiti, eti mzinzi anakutongoza. Mwambie usinipunguzie mwendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu amefufuka na ameenda kuandaa mahali, sio kwamba hata tu, yaani wewe hata kama usipoamini, sisi tunaamini tunaenda mbinguni. Kuna wengine wanasema eti moyoni au kwa mawazo yao, ama kanisa sehemu tu ya kwenda vile ya kuchela. Kanisa sio sehemu ya kufia. Maana yake maisha ya mwili haya yana muda. Ndio maana unaona inafika sehemu ulikuwa na uso mzuri, unaanza kukunjamana uso, unakuwa mpaka sehemu nyingine, mpaka sio hata kuhangaika, maana uliishi mwili umekataa, lakini moyo unaendelea kuishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo asikusumbue, yaani asikusumbue, hayo ni ya muda. Walinzi hata wakae, lakini wasema mimi nina ajenda na Yesu, maana yake mimi ninaenda mbinguni, hawawezi wakanizuia. Na ukiyasoma makundi haya utaanza kutafakari, mimi nakaa kwenye kundi gani? Maana unajijua. Wambea wa kanisani wamo, wanatoka kwenye ibada, yaani mtu amekuja hapo kija kumsikiliza mama fulani alikuwa amevaaje hivi, alikuwa amesukaje. Hapa tumekuja kuangalia misuko eh? Tumekuja kuangalia misuko eti kanisani, amesuka twende kilioni. Waambie hivi, hata nikisuka twende kilioni, mimi nimemwamini Yesu, sitaanguka kuisujudia sanamu. Lazima nimtazame Yesu aliyesulubiwa pale msalabani, akasema imekwisha, wakamzika. Walinzi wakajipanga kumzuia, lakini Yesu akafufuka kwenye kaburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lile jiwe halikuweza kumzuia Yesu, jiwe liliondoka. Malaika, Biblia inasema malaika akaliviringisha.